Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Nyingine tena kupitia SamMisago, mimi naitwa Mr. Update, nafahamika kama Danzo. I got the first lady kwenye Rooftop, right? Jolie, mambo vipi?
Mambo poa, fresh kabisa.
Mzima. Hongera bana, na maisha yanaenda safi.
Asante kabisa yani.
Pole pia, ulifiwa na dada yako, but we never had a time ya ku speak out. Pole pia.
Asante, nimeshapoa na mambo yanaendelea vizuri sasa hivi. I thank God.
Before hatujaenda kwenye muziki, tunaweza tukapiga story kidogo kuhusiana na hilo. Aliacha mtoto, right? So this time unamtake care.
Yeah, mimi ndo mama and mtoto anaendelea vizuri, hicho kitu cha kwanza, na kitu kingine ni mtoto wa kiume hivyo.
Anaitwa
Anaitwa Jesse. Anaitwa Jesse.
ili jina alitoa mama, umetoa wewe mama?
Yeye jina imetolewa na mamangu mimi kwa sababu we need to keep the memory of jina. Lakini yeye hilo ni kwa upande wa kiume inaitwa Jesse. Kwa wasichana ndo Jesse nini nini. Kwa ni Jesse.
Point sana. Ilikuwaje tik tik tukaweka wino Rooftop?
Hiyo ilikuwa ni deal nzuri kwa upande wangu pia, and nilipewa connection na dadangu mmoja kutoka THT, ni mmoja kati ya viongozi wa THT. Akaniambia kama sasa hivi kuna watu wanakuhitaji, kama utakubali ni sawa, kama utakubali poa. Kwa hivyo nikakutana kumbe ni kina Peti, ni Rooftop, nikasema poa. Nikaomba leo ushauri, nikauliza uliza kwa watu, sija hivyo. Kwa hiyo nikawa poa zaidi.
Na kwa nini ngoma hii hapa ikawa ngoma ya kwanza kuintroduce
Ngoma kwanza kuniintroduce wewe ni yeah.
kwenye Rooftop yani?
Yeah, kwa sababu audio ilikuwa na audio, hii nyimbo ya Uoga ilikuwa na audio bila video. Kwa hiyo kazi ya kwanza kufanya na Rooftop ikabidi waanze kutengeneza kwanza hiyo, tufanye na video afu baadaye kazi nyingine zifuate.
Haikuwa kuna ugumu wote wa kukubaliana na kusign mkataba, ukizingatia pia Rooftop wamezoeleka kama watu wa hip hop sana?
Hamna ugumu kusema ukweli, kwa sababu hip hop inatengenezwa na msanii na producer. Kwa hiyo mimi msanii siimbi hip hop, producer ata change ile nini yake. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah.
Target zako ni nini this time? Umetoka THT ambako ulikuwa unasukwa, na then this time sasa hivi tunaanza kufanya biashara, right? Target zako ni nini?
Kufanya tu muziki mzuri na dreams kubwa zipo nyingi, lakini siwezi kuongelea sana hivyo, lakini kitu kizuri tu mashabiki na watu ambao wana support muziki mzuri na wadau wa muziki wakae attention kwa vitu vizuri kutoka kwangu.
It's said to be tangu Ruge Mutahaba amefariki, THT kama pia mnaparangana hivi, kila mtu anaenda kushoto, mwingine kulia. THT sasa hivi iko wapi?
THT office bado haijapatikana, lakini mwezi huu kuna sehemu tunahamia, ikiwa tayari tutaambia, lakini sio kama tumepanga na tuko pamoja na tunaongea na bado hivyo kila kitu kinaendelea sawa. Yeah, kungekuwa kuendelee kitu kazi zinaenda sawa. Kungekuwa tuendelee vizuri ningekuwa nimeshaondoka, niko Rooftop lakini siko na THT. Kwa hiyo niko THT, niko na Rooftop na kazi zinaendelea kama kawaida.
Na zile kazi ambazo tulizoea zinawakutanisha pamoja pia this time pia zimesimama.
Zile za covers. Yeah, zile zitakuwepo tu. Studio si zipo, tunakutana.
Sasa hivi tutakuwa tunakutana studio tu tukimaliza.
Tunakutana studio THT ofisi kishaanza huko ndo tunakutana studio.
Pia umeniambia kwamba this time utakuwa Rooftop alafu pia utakuwa THT, ukimaanisha kwamba wewe ni msanii ambaye unasimamiwa na watu wawili.
Yeah, pia kwa sababu THT ni kama family. THT naweza kusema iko damuni. Sababu ndo naweza kusema ndio ilionilea nini. Kwa hiyo siwezi kutoka tu hiyo moja kwa moja, kuna muda tuko. Yaani hivyo niko nao tuna share Rooftop na THT.
Nawaza hapa mchongo THT unahitajika, Rooftop umekwambia una show same day. Unajigawaje sasa? Tunatumikiaje hao watu wawili?
Ratiba zitapangwa kusema kweli, kwa sababu bado wako pamoja yani. Sio kama so kuhusu mimi tu, ni wao wako pamoja. Ratiba za Jolie watakuwa wanazidiscuss kwamba lini atakuwepo hapa, lini atakuwepo hapa. Sidhani kama atakuwepo wana muda wa kupishana pishana. Lakini ikitokea sijui itakuwaje, lakini hamna, iko poa.
How is it kuwa mama? Though unakuwa hujazaa, lakini how is it? Kwa sababu this time akilia unashtuka wewe, unahakikisha ametulia.
Yaani nilikesha hatari sana hiyo. Ni vizuri naona, yani Ni kitu nime experience kitu kizuri, Jesse ameniachia, afu ndo hivyo ipo kwa na mtreat yeye ni kama Jesse, unajua zile. Hivyo, yani nikimwona kitoto namuona Jesse, kwa hiyo yani na feel better kuliko asingeacha mtoto.
Nandy aliwahi kuniambia, Danzo, ikifika 2020 na stop mziki na naanza kufanya tu biashara zangu. Nikamwambia okay, pengine inaweza kuwa right time kwa watu kama kina Jolie ku rise up na kufanya mziki mzuri pia. Nandy alivyosema sijui kama ilikuwa ina userious kiasi gani, lakini suppose it's serious, wewe kama Jolie na mmoja kati ya watu ambao ushawahi kufanya kazi na Nandy, umeipokeaje?
Ni sio mbaya, lakini sioni kama yeye amesababisha kubanwa kwa mtu yote kufika on top. Lakini kwamba akisema aache 2020 sio mbaya, akisema endelee sio mbaya, lakini haiwezi kumzuia mtu yote kwa sababu hata kama kuna wasanii wako vipi vipi, lakini bado kazi itaendelea kufanya vizuri.
Okay. Tumalizie tu bless ngoma yako inaitwaje? Watu sasa hivi wapo kwa YouTube wakaitazame pia, Instagram na Facebook tunatumia hivi tukakufollow.
Ya kazi mpya imetoka inaitwa Uoga and video tayari iko YouTube. Wanatakiwa kuwatch au kusearch jina kwa Jolie Official na wasiache kusubscribe hivyo.